Wataalamu wa kituo cha uwekezaji nchini TIC wamefika mkoani Rukwa kwa lengo la kuhamasisha fursa za uwekezaji nchini kwa wazawa na wageni pamoja na kukutana na wadau wa uwekezaji, ambapo ujio wao umebainisha baadhi ya changamoto inayochelewesha baadhi ya wawekezaji kushindwa kuanzisha viwanda na kuwekeza kwenye miradi mikubwa mkoani humo, ikiwa ni pamoja na kuwepo kwa migogoro ya ardhi na kutotengwa maeneo maalum ya uwekezaji. Miongoni mwa wawekezaji wa viwanda waliotembelewa na wataalamu hao ni Alpha Tanganyika Limited, kiwanda cha kuchakata samaki na Didrop Drinks vilivyopo Sumbawanga mkoani Rukwa.
Sasa hivi kuna migogoro fulani ambayo iko kwa hilo eneo, ndio tungali tunalifikisha kwa nani wasimamizi wetu wa TIC na watu wa serikali, kwa sababu wao ndio kama vile wazazi. Kunapokuwa tatizo walisimamie kwa ajili ya kumaliza hiyo migogoro ambayo inakuwa pale Kasanga, kwa sababu ile eneo letu ambalo lilizama kwenye maji hatuwezi sana kulitumia. Lile eneo tumepewa na wanakijiji na tukatoa hela, ndio tunahitaji kulifanyia kazi.
Changamoto kubwa ni kwamba mkoa wetu bado hujatenga maeneo ya ardhi katika upande mzima wa maeneo ya viwanda na biashara. Kwa hiyo sasa hivi ili upate ardhi manake inabidi uitafute then kwa Mtanzania mmoja mmoja au kwa mkazi mmoja mmoja, alafu then uanze kuprocess urasimishaji katika hilo eneo. Kwa hiyo nafikiri kama serikali ya mkoa itanisikia au tunapendekeza kuwavutia wawekezaji wengine, itenge maeneo maalum ya uwekezaji ambayo itakuwa ni rahisi kuwavutia wawekezaji wazawa na nje ya Tanzania.
Ameweza kuyafikia mpaka hivi sasa na changamoto chache ambazo zinamkabili tumezichukua na tunakwenda kuzitatua kupitia kituo cha huduma kwa wawekezaji mahala pamoja, ambapo pamoja na taasisi zilizopo ni pamoja na maafisa kutoka Wizara ya Ardhi.
Sana wageni, na Rukwa ni eneo ambalo linahitaji uwekezaji. Sisi Watanzania tunafanya makosa ya kiufundi. Tukisikia uwekezaji tunadhani kwamba raia anayewekeza sio wa ndani. Tunadhani kwamba lazima uwe Mchina au Mturuki au mtu umetoka Ulaya, kumbe si kweli. Fursa hizi ambazo tunawapa wawekezaji kutoka nje, nasikia kwetu sisi pia zipo. Kuna nafasi nzuri ya uwekezaji katika kilimo cha mashamba makubwa. Mashamba mengi ambayo tunayo sasa hivi ni madogo madogo, makubwa tunayo machache, na bado hayajafanyiwa uwekezaji mzuri kama inavyotakiwa kiuchumi.